Na makampuni ya Salim Said Bakhresa, ningependa kuthibitisha kutokea kwa ajali iliyotokea leo alfajiri huko katika eneo kati ya Singida na Tabora, hasa katika maeneo ya Igunga na Shelui, ajali ambayo ilisababisha kutokea kwa vifo vya watu 7. Kati ya hao ni wafanyikazi watano wa Azam Media Limited pamoja na madereva waliokuwa wakiendesha gari ambayo ilikuwa inawachukua wafanyikazi wetu hao. Wafanyikazi hao walikuwa ni miongoni mwa wafanyikazi 8 ambao walikuwa wanaelekea Chato kwenye shughuli za kikazi za kitaifa, katika shughuli ambayo ilikuwa inafuatilia ombi la kutaka kurusha matangazo ya moja kwa moja ya shughuli itakayofanyika kesho ya shirika la TANAPA. Kati ya hao wafanyikazi watano au kati ya hao 8, watatu hali zao bado ya wawili hali zao si nzuri, mmoja yupo katika hali ambayo ni nzuri. Maiti hivi sasa zipo katika hospitali ya Iramba, lakini wale wagonjwa watatu ambao hali zao kama nilivyosema kwamba si nzuri, mmoja akiwa hali yake afadhali, wao wako katika hospitali kule Igunga. Mpaka sasa hivi tumepata msaada mkubwa sana kutoka kwa wenzetu wa TANAPA ambao wamefanya mpango wa kupeleka helikopta ili ziweze kuchukua maiti kutoka kule Iramba. Vile vile mipango ya haraka sasa hivi imeshafanyika ya kuwachukua majeruhi wale ambao wako katika hospitali huko Igunga ili waweze kuletwa hapa hospitali Muhimbili. Hili ni pigo letu kubwa sana kwa wafanyikazi wa Azam Media Group, na kwa ajili hiyo kutatokea mabadiliko makubwa kiasi katika siku hizi za matangazo yetu. Hivi sasa tunajiandaa kwa ajili ya mipango itakayowezesha kufanya maandalizi yote ya mazishi ya wapendwa wetu.